Wananchi, na sisi slogan yetu tu ni moja, ni one term. Kubali ukatae, ni one term. Nikiingia kwa hii mada ya CDF, nataka kusema hivi. Mimi jana niliwaambia hapa, ukiangalia pale Raila ameweka kichwa, kuna kitu Raila anachora, na kuna pale Raila shaiweka bet ikachomeka, which means Raila kuna bet ameweka pale, anajua hii CDF ikitolewa kwa MP iweka kwa governor, kuna kitu anaenda kubenefit nayo. Hakuna kitu Raila shaiweka bet ikaenda nini ikachomeka. Tukiangalia story ya Raila tumeangalia vitu mingi sana. Ukiangalia bet yenye aliweka ya maandamano hapa, kuna watu wenye walichomeka, lakini yeye alibenefit. Yeye aliingia kwa serikali anakula mzuri, ako na security. Lakini nyinyi mwenye mlikuwa mnaenda maandamano, mko hapa kwa magunia, mnarukaruka mkiweka mkikula miwa, mlikuwa mnamwendea maandamano, ana benefit nayo. Mkiangalia Raila Amolo Odinga, kuna wakati kabla tujaita mambo ya nini, wakati walikuwa wamechagua kina Kalonzo waende wakae chini waongee, wajue, ilikuwa inaitwa dialogue. Walienda kuongea pale Bomas, kumbe kuna wanaume walikuwa kazi, watu wa Raila walikuwa kazi, watu wa Ruto pia walikuwa kazi. Raila pia alikuwa ameweka betting yake ya pale, alikuwa ameweka double chance, ikaingia kichwa akakula. Najaribu kuambia hivi, Raila tunakupenda sana, lakini Kenya pia ni kubwa kushinda Raila. Wewe sema tu hapana, ni kubwa. Mzee, sisi umetuletea demokrasi, tumeona, tunaongea for free hapa, kuna mwenye anaweza tushika. Sisi umetuletea demokrasi, tunalipa nayo rent. Umetuletea demokrasi, tunalipa nayo school fees. Asante sana, lakini sasa ni wakati wako pia uende nyumbani utulie, ukule demokrasi yako kwa mlango. Sisi pia tujipange kama vijana.
Evans, nani huyo?
Raila, enda jipange kwa mlango yake. Mimi nataka kusema hivi, hakuna venye pesa inaweza tolewa kwa MP ipatiwe magavana.
Hey. Hey. Aje.
Unajua kufika kwa gavana ni ngumu sana. Sasa nikuulize, mtu kama Sakaja, wewe unataka kutoka hapo, unataka kuenda kwa pale kwa ofisi yake, si utapata zile pikipiki zenye juzi amepatia watu zikikulinda pale, wakuuliza unataka nini? Wewe brother, tutakulima, utakimbizwa. Mimi nataka niwaambie pesa ibaki kwa MP, kwa sababu MP at least hata unaweza enda kwa ofisi yake na kusikize, ama MP unaweza mpigia simu ashike, lakini governor, nataka niulize hapa, nani mwenye anaweza pigia governor Sakaja ashike simu yake? Hakuna. Lakini hapa utapigia mtu kama Babu atashika simu, mtu kama Mwenje atashika simu, mtu kama Jalang'o atashika simu, lakini governor hawezi shika simu yako rahisi. Mimi nataka niseme hivi, nimesikia ndugu yangu mwenye ametoka hapa, ukweli tuongee ukweli, watu wa Migori mnabebwa kama ujinga sana nyinyi. Ati mtu mwenye ametoka Somalia, mtu mwenye baba yake hajulikani, anakuja kucontrol kwenye kaunti yenyu.
Aje.
Nyinyi ni Wajaluo kweli? Nyinyi ni Wajaluo, mlitolewa meno sita chini kweli? Nakwambia Junet, kama wewe ni mwanaume, kuja usimame hiyo kiti Homa Bay, kama utapata hata youth leader ya ODM, utakimbia bila viatu.
Migori.
Unaona venye Ruto alikimbianga bila viatu Migori, utakimbia Homa Bay bila viatu. Mimi nataka niambie Raila Odinga, tumechoka na huyu kijana yako mkubwa mwenye anaitwa Junet. Beba huyo mtoto mrudishie baba yake. Tumechoka na yeye. Huyu mtu kumwangalia aoni shamba ya mtu. Huyu mtu kumuona angali, akiona tu transformer hii anapita nayo. Akipatiwa contract ya shule atengeneza mashule anapita nayo. Sasa huyu ndio mtu Raila alituletea. Mimi nataka niulize watu wa Migori. Migori hakuna kiongozi mwenye anaweza kuwa MP. Wakina mjukuu, usiende hata kwenye usimame, uchukue hiyo kiti ya Migori.
Kabisa.
Songa songa, wewe ni mtu wa Migori unajua kuongea. Siende uchukue ile Kigori ya Migori.
Hata mimi ni wa Migori.
Bwana, nataka niwaambie, Oria rudi kwao, akae kwao. Aende asimame hata kiti ya Mkuru kama yeye ni mwanaume. Kama atapita. Bwana, Raila sisi tumechoka na hao watu unatuletea. Wao watu wanafanya ulianguka. Raila yeye amekaa akikunywa pondi pondi anafikiria anatangazwa. Kumbe wao watu wamekimbia na pesa yako wameenda nayo. Joho akakimbia na pesa yake. Junet naye alienda kutafuta bibi mwingine. Ameacha bibi Suna pale, amekuja kutembea na hapa wanawake Sabina Joy. Mimi nataka niambie Joho nani?
Nataka niambie Junet, rudi kwenyu usimame hata kiti ya mguru kama wewe ni mwanaume upite. Nikiingia kwa hii mada ya gavana Nairobi, mimi nataka niwaambie hata hii mambo mada mnaleta hapa ati nani anafaa inipitiwe, hata siku inipitiwa. Anafaa tuende pale kwa hiyo ofisi tuchape ya viboko tukimsafirisha aenda kae huko kwa ni Taribo ama ni kwa wapi? Aenda kae sijui Taribo sijui ni wapi.
Atoke.
Mimi wacha nikuambie hapa Kenya gavana tulichagua gavana mjinga, gavana gun, gavana mwizi, gavana cartel ni huyu gavana mwenye anaitwa Sakaja. Kucheka cheka tu ndio mingi na ugun.
Na Dimple.
Bwana, mimi nataka nikuambie for free. Na kuambia 2027 watu wengine watalilia kwa choo. Kwanza huyo mdosi wake anaitwa William Samuel Ruto. Yeye kwanza atasafirishwa na hiyo wheelbarrow alikuwa anasema atasafirishwa na Raila Bondo. Tutamweka kwa hiyo wheelbarrow na tuweke huyu guni wake tumepeleka nyumbani. Mimi nataka niwaambie wa Kenya. Nataka niongee na ndugu yako Babu Owino. Babu Owino, wewe ni kijana tunakupenda sana. Kuna mali tumekutengelezea. Wachana na hii mambo ya governor. Unajua Babu Owino, tunaona pale ni Luo Nyanza. Baada hakuna mwanaume mwenye anaweza chukua pale ya Raila. Sasa wewe ndio uchukue ile kiti ya Raila. Uchukue ukalie hiyo kiti. Na kama unaogopa ukalie hiyo kiti, tutakulazimisha na viboko ukalie hiyo kiti. Kwa sababu hii kitu hapatiangi mtu. Tutakulazimisha uende ukalie ile kiti. Wachana na mambo ya governor. Nataka nikuulize Babu Owino, nataka kama sijakataa. Ukikuwa governor, ukishamaliza governor unaenda wapi? Hiyo ndio swali nataka nikuulize. Wachana na mambo ya governor, chukua hii kiti ina mtu, ule mzee ameshachoka. Chukua ile kitu kalie, ukishakalia ndio upange hao Wajaluo. Hao Wajaluo wamekaa kwa magunia. Wakina Moshi hawa. Wao wanasema tu tamu hawa. Na wakina nani, wakina nywele sosi hawa wenye wamepotea. Wapange. Nataka niambie Babu Owino. Babu Owino, mimi nakupenda sana lakini hii kiti ya governor nakuomba tafadhali. Nataka kuna mama mwenye amekuja hapa. Rafiki yako. Rafiki yako sana, ni mama mwenye mnapendana, rafiki yako. Naomba Babu Owino, tumeona vitu zenye huyu mama amefanya kidogo. Hata leo tumepeleka polisi wa bunge la wananchi, aka appreciate kazi walifanya. Nataka nikuulize, nyinyi mnataka governor mwenye ana appreciate wenye wanafanya kazi mzuri, yaani mnataka governor mwenye anawakimbiza na nduthi zenye za loan zenye juzi zimekuja hapo? Mnataka nini watu wa bunge? Mnataka mwanasiasa mwenye anawasaidia ama mnataka mwanasiasa mwenye anawaletea pikipiki? Hiyo pikipiki tena inakukimbiza. Na ukikupata wrong side wanapita na simu yako. Unajua siku ya Sakaja alikuja, Sakaja alifanya watu walilala mteja wote. Na watu wengine walirepiwa kwa sababu ya Sakaja.
Kabisa.
Sasa nyinyi baada unapata mtu anakuja hapa na tuktuk anasema Sakaja 10 bila break. Na wewe hujui kitu Sakaja alifanyia watu. Mimi nataka niwaambie Wakenya ama wanabunge, mimi nawaomba kwa heshima yenu, nawaomba, nimekuja nimenyenyekea, naomba tafadhali huyu mama Agnes Kagure, naomba mumpatie kura, tuangalie uongozi wa mama hapa Nairobi, kwa sababu hapa Nairobi tumejaribu kuchagua wanaume wameshindwa na kazi. Mimi naomba tukipatia Agnes Kagure na kuambia hatutalala njaa, hatutakosa kazi, hatutakaa kwa gunia venye unaona venye watu wamejishika kwa sababu ya Sakaja. Na watu walipigia Sakaja na venye wamejishika, wanajihurumia. Tulichagua gavana mgani Nairobi? Angalia venye Nairobi inakaa. Nairobi mwenyewe unatembea, uko na tension, unaangalia simu yako, unaweza kutana wale vijana wa Sakaja wakunyang'anya simu. Mimi nataka niambie Sakaja, unaona wale vijana walipatiwa jaba wale wapigange kura. Wale ni watu wanakula jaba, watu wana future, wawezi kupigia kura. 2027 tunakushika na hizo pikipiki zako zote, tunakusafirisha uende ukae Taribo na bibi yako. Na hata bibi ya Sakaja hatujui. Mtu mwenye hana familia, tulimchagua nini? Ushaisikia mtoto wa Sakaja? Mimi nataka niwaambie nikimalizia wanabunge, tusimame na Agnes Kagure na mtu yote mwenye anataka kusimama na chama ya mama, kuja unione pale nyuma, tutakupatia ticket. Wewe kitu utafanya, utafute watu watakupigia kura. Magari tutakupatia, kila kitu tutakupatia, tutaprint kila kitu.
Amesoma mpaka wapi huyo baba?
Mama amekubali. Na aliniambia ako na ticket ya Oria, Oria anaenda kusimama senator Siaya County kwa sababu najua Raila atakupatia ticket, atakupatia Raila, wewe una pesa, Raila atakupatia ticket.
Amesoma mpaka wapi? Na yeye ni lawyer ama amekuja tu?
Ticket chama ya mama. Kama una pesa utapatiwa. Bora upatafute mwenye atakupigia kura. Sasa Kagure, naomba nimeleta Oria kwa hapo.
Yeye ni lawyer ama anataka tu?
Naomba tafadhali msimame na mama Agnes Kagure. Asanteni.